Sasa wamboreshee wachezaji wazuri wenye thamani. Hatuna ulazima wa kusajili wote 12. Unaweza nafasi ya wachezaji wawili ukaongezea wachezaji wawili au watatu wenye thamani kubwa ukawaongezea pale kipato chao, ili mradi tu tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kuhusiana na wachezaji wa ndani sina wasiwasi. Nikiangalia ile quality ya wachezaji wa ndani wanatupa kitu. Kwa hiyo ina maana usajili wa nje uwe mzuri zaidi. Huu wa ndani naona kina Karabaka, unaona kasi yao, lakini kina Chasambi wamekuja muda mfupi, lakini wameonyesha kitu gani wanakitaka. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa nje wanatakiwa tuwape mkono wa kwaheri.
MZARAMO, mliwapa Yanga deni la kucheza makundi na robo finali ya klabu bingwa. Yanga wakalipa hilo deni msimu wa mwaka jana, na Yanga wametengeneza deni jingine juu yenu. Msimu wa mwaka jana Yanga wamecheza finali ya shirikisho barani Afrika. Ni nyinyi ndio mnakwenda sasa. Mnaona nafasi kubwa ya kulipa hilo deni?
Hilo sio deni. Hilo sio tushafanya, yeye ndo kalipa deni. Alafu na huku sio kwamba yeye deni tunamdai sana. Sisi tumecheza mara ngapi mfululizo? Yeye ndo kwanza mara moja unaniambia mimi nilipe deni. Kacheza robo finali hii na mimi nimecheza. Yeye ndo anatakiwa kulipa kwetu. Tukisema kwamba yeye anatakiwa ajifunze kwetu, tuelewane. Sie tumecheza mara kwa mara hapa. Club bingwa robo finali, club bingwa robo. Ili aseme tulipe deni basi akaingie club bingwa nusu finali au finali. Hapo utaniambia MZARAMO mna deni kubwa la kulipa. Lakini kuhusiana na ile ruza sisi tulifika finali. Na tumecheza robo finali muda sio mrefu. Kwa hiyo ina maana kule sio deni. Sasa tunaenda kutengeneza ngonjera mpya. Kama sisi tutakwenda ruza na tutachukua hii, kwao haijawahi kutokea. Kwa hiyo itakuwa rekodi nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba tunakwenda kwenye kimataifa, lakini kwanza ya kwenda kwenye kimataifa lazima wanasimba wapate usajili mzuri na uliotukuka ili kuhakikisha kwamba tukafanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na tuweze kutetea ushindi wetu.
Kwa hiyo tunakubaliana shirikisho ni kombe kubwa ama shirikisho bado litakuwa ni kombe la lusa?
Wala siwezi kukataa. Shirikisho ni kombe dogo. Shirikisho ni kombe dogo. Klabu bingwa ndio kombe kubwa. Sasa kuna cha kuficha wapi?
Mliofeli. Shirikisho la waliofeli. Si ndio waliofeli?
Shirikisho, ukishafeli kwenda klabu bingwa si ndio unaenda shirikisho? Kweli ni dogo. Sasa tuseme kubwa.
Kwa maana unaweza kusema Simba ni failure.
Ni dogo. Sio Simba failure. Tumefeli malengo yetu. Sisi sio wa shirikisho, sisi wa klabu bingwa. Kwa hiyo tumefeli, kufeli ipo. Unaweza hata mtoto akaongoza darasani baada ya muda akafeli. Tumefeli, tunakwenda shirikisho. Sio matarajio ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hawakutaka hii. Kila mwana Simba hakutaka hii. Kwa hiyo imekuwa hii, utafanyaje? Lazima ucheze. Lakini kwenye hii tumefeli kwenda shirikisho.
Lakini unaona nchi iko sehemu salama kwenye mashindano ya klabu bingwa mikono ya Azam na Young Africans.
Sijui tunakwenda kwa sababu hao wengine wanajifunza. Unajua mwingine lazima asukumwe, akiona Simba anafanya nini na yeye ndo anasogea. Kwa sababu si umeona kwenye hii tumeenda ile nani mwenzetu kaenda ile amna amna, alikuwa aondoke kwa sababu uko nyumbani, ili uende umfunge mtu nne bila sio mchezo. Kwa hiyo ile unapata papatu papatu, ndio maana alitoka na pointi zake 8, lakini sisi tulitoka na pointi zetu 9. Kwa hiyo wastani wetu sisi tulikuwa mzuri. Kwa hiyo ina maana kama wanakwenda na Azam na waende, kila laheri, na sisi tutakwenda kwenye ruza yetu, wala hatukatai, maana ndo tulichokipata, tulichokivuna. Tumekwenda tumevuna hiyo kwenda huko, basi tutakwenda huko, ndo tulichokivuna.
MZARAMO, kwenye misimu kama mitano au sita hivi inaonekana huu ndio msimu ambao mmefeli zaidi, kwa maana hata kutofanikiwa labda kutoa hata mfungaji bora au mchezaji bora katika kikosi chenu.
Ya, ukisema hivyo unaongopa, kwa sababu ukisema hivyo mwaka jana mimi nilichukua ngao ya hisani. Mimi nimebeba, ujue ngao ya hisani nimebeba. Kufeli nimefeli, lakini hayo muangalie huyo alioongoza. Nasikitika tu kwa kufungana na Azam, amenizidi magoli. Na amenizidi magoli kwa sababu nilikuwa sina mfungaji. Tulivyoanza haikuwa Simba ile aje mtu umemfunga 5, umemfunga 6 kwenye ligi. Kawaida nyuma watu walizoea Simba kwa hivyo. Ina maana ukiniambia nimefeli wakati mimi nimechukua nani muungano, nimechukua na kule, yani ina maana kwenye vikombe hivi viwili vyote nimebeba mie.
Una mapinduzi unalo.
Yeye kabeba moja. Ina maana yeye kabeba moja. Mapinduzi hamna bwana, mapinduzi nimekosa. Nimechukua viwili. Yeye kabeba moja ya ligi hadi sasa hivi. Anakwenda kule akichukua Azam, yeye kachukua moja, mimi mawili. Unajua mbio ndefu zinamshindaga, sio? Mbio ndefu kwa sababu huwezi kumkuta huyu ile tawi lake, huku tawi lake, huku tawi lake, kuna pointi za kukusanya. Alafu zile nyingine ndo mgombanie. Ina maana huwezi kukuta. Ndio maana umeona ushindani ulikuwa timu mbili tu.
Simba, Azam, na watu wote walikuwa wanaziangalia mbili, lakini yule mwingine mwenye matawi yake ambayo kote anajigawia gawia, ulikuwa hakuna ushindani. Lakini je, mbio fupi alishiriki? Alivyoambiwa nenda muungano pale, kasema astaghfirullah, nitaweza wapi mimi?